Sasa hizi ndugu yangu.
Safi.
Samani ndugu yangu, kuna kitu nitaka nikuulize.
Kitu gani?
Kuna mdada mmoja hivi namuulizia, anaitwa Subira. Pengine labda unamfahamu, na kama unamfahamu labda unajua anapoishi au kapita hapa. Kwa naomba niambie.
Ni nani yako?
Ni story ndefu ndugu yangu, ila kifupi ndo mamake au mtoto.
Kiukweli jana nilimuona akipita hapa, na kwa jinsi nilivyomwangalia hakuwa sawa, lakini ningekushauri urudi ulikotoka, maana alielekea huko huko.
Huko?
Ndio.
Haya, asante.
Bye, sawa.
Haya.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Nilimuuliza mjomba kuhusu wewe, lakini mjomba alijaribu kuniaminisha mambo ya kishirikina na wewe ni kivuli, lakini sitaki kukuuliza mjomba. Naomba uniambie wewe ni nani? Ni kweli hapa kijijini kuna mambo ya kishirikina sana, na anayehusika kwenye huo ushirikina ni huyo huyo mzee aliyekuambia maneno yote haya. Na mimi si kivuli, bali mimi ni ndugu yako ambaye tulizaliwa pamoja, ila tulitenganishwa tu, na aliyehusika kututenganisha ni huyo mzee. Sasa mbona unanichanganya? Kwani huyo mzee ni nani kwenye familia yetu? Huyo mzee si chochote kwenye familia yetu, bali aliyempa nguvu ya kusakama familia yetu ni shangazi yetu. Hivyo basi, naomba ukubaliane na mzazi mwenzio, mrudi mjini, maana hii sehemu sio salama kwenu. Kwani shangazi yuko wapi? Maana tangu alivyoniaga kwenda kwenye kijiji cha mpaka leo hajarudi. Yule hawezi kurudi, maana anajua kwamba haya yote yangetokea, na wewe ungekuwa na maswali mengi ya kumuuliza na angeshindwa kukujibu, na ndio maana kaamua kuondoka, hivyo hawezi kurudi hapa. Sasa nawezaje kuondoka mjini na kukuacha wewe hapa kijijini? Naomba basi tuondoke wote. Wewe usijali kuhusu mimi, okoa uhai wako wewe na mwanao pia. Kwa heri.
Inatosha, inatosha.
Loni, laiti ningejua mjomba kashabadilika namna hii, nisingethubutu kuja hapa kijijini. Kiukweli najuta sana, najuta kwa jinsi nilivyomuona mjomba. Nahisi hata kifo cha wazazi wangu anashiriki.
Kwani wazazi wako wewe waliugua?
Hapana, walikufa tu ghafla.
Pole sana, ila upasi kujiuliza zaidi kuhusu hilo. Kama mjomba wako ameshakuonyesha dhahiri shairi kwamba yeye ni mshirikina, yeye ndo atakuwa aliwaua.
Sasa Loni, jikaze tuondoke. Kwa jinsi alivyobadilika mjomba, atatuua sisi wote.
Mary, bado miguu yangu inabana sana. Sidhani kama naweza kutembea umbali mrefu. Mimi naona tuvumilie tu mpaka kesho tuone hali yangu itakuwaje. Kama nitaamka kidogo hali imekuwa sawa, tutaondoka asubuhi mapema sana. Sawa?
Sawa.
Na kuhusu mjomba wako, haina haja ya kuendelea kumuogopa. Kama anataka kutuua, wewe acha tu atuue. Sawa?
Sawa.
Ila mwenzako nahisi njaa sana. Kama vipi, nenda basi shambani ukachimbe hata miogo miwili mitatu, tuchemshe tule.
Mama Vyakaya, kosa langu mimi nisikufanye umhukumu hadi mtoto. Huyu mtoto hana hatia. Unaponiachia huyu mtoto nazura naye wakati bado mdogo. Sasa unawezaje kumwacha mtoto wako wakati unajua maziwa dukani huyu hanywi? Nijaribu kumnywisha maziwa dukani amekataa, analia tu. Hebu muone basi huruma. Nimehangaika sana kutafuta siku, nilienda hata kwa dadako akaniambia toka siku ile hujawahi kufika nyumbani. Kweli muone huruma mwanao huyu. Unajua pale nyumbani sina mwanamke. Sasa huyu atakaa na nani pale? Hebu muone basi huruma, mchukue mtoto. Anahangaika hivi kwenye jua na zura naye kutafuta. Mimi kwanza naonekana kama chizi. Mtoto anaonekana kama yatima hana mama. Kati upo kabisa. Mchukue mwanao huyu. Muone basi huruma. Okay, mimi nimekosea. Nimekubali. Nakiri, nisamehe. Sasa mchukue mtoto na kuomba.
Mimi nadhani mpaka sasa umeshajifunza. Shobo za kunifatafata zitaisha, si ndio? Na unisikilize kwa makini. Namchukua huyu mtoto. Ukirudia kunifuatilia na kunisumbua, yani nikikukabidhi mwanao na ama namja utajua wewe unamleaje. Amlete mtoto.
Hapa fresh, uko unamtesa mtoto.
Hako nyoko. Wewe rudia tena kunifuata. Afu ujue rangi yangu ya pili, maana hapa sijakuonyesha rangi yangu.
Jakaya, bye. Bye my boy.
Mary, afadhali nimekutana na wewe, maana kuna siri nyingi sana nimezifahamu. Hivyo basi, naomba uniambie Loni yuko wapi, maana nipo tayari kuondoka naye mjini.
Laika, kwa sasa umeshachelewa. Kumbuka kuna maneno nilikwambia hukutaka kuyatekeleza. Jana tulikuwa tumeshaanza safari, ghafla njiani akapatwa na hitilafu ya miguu.
Yaani bado sijakuelewa. Kapata hitilafu, yani hawezi kutembea, yani bado umeniweka njia panda.
Ukweli ni kwamba hawezi kutembea, na aliyefanya hayo yote ni mjomba wangu.
Basi sawa, naomba uniambie Loni naweza nikampata wapi?
Nimemwacha nyumbani, nimekuja huku shamba kuchimba miogo kidogo ili nikamchemshie yale.
Ya, nashukuru.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa.
Hayo maji Mary anayokupanda hayawezi kukusaidia chochote kile.
Kwa
Kwanza Meli yuko wapi?
Meli ameenda shambani kuangalia japo miogo kidogo, maana kuanzia asubuhi hatujala.
Sawa. Sasa nakuachia maagizo haya. Meli akija, mwambie aende kule kwa mjomba wake, azunguke nyuma ya nyumba, atakuta mgomba, atakuta vile viatu vimefungwa na kamba, avichukue kisha afungue kamba.